Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Hamadi Masauni ameeleza kuwa robo tatu ya matukio yaliyoripotiwa ya watu kutekwa na kupotea kwa mwaka 2023 tayari yamepatiwa ufumbuzi. Mheshimiwa Masauni ameyasema hayo wakati akijibu swali lililoulizwa na mbunge wa Kawe Joseph Gwajima leo Februari 9, 2023, ambapo Mheshimiwa Gwajima aliuliza na kutoa mfano kuhusu matukio ya utekaji bungeni.
Nianze na jambo ambalo linanigusa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna taarifa za utekaji zimeanza tena katika nchi ya Tanzania. Nakumbuka wiki mbili zilizopita mtoto wa Muhammad wa Zanzibar Cable ambaye ni mtoto wa mzee Muhammad Al-Jabil alitekwa kule Dar es Salaam na maiti yake ikaja kuokotwa baadaye imekatwa vipande vipande na macho yametobolewa. Tunafahamu vizuri kwamba mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda anazunguka nchi nzima kwenye ziara ya kujenga Chama cha Mapinduzi. Nimefuatilia kila mahali anapofika, wananchi wanampa taarifa za kupotea kwa watu, watu kutokuonekana, watu kutekwa na watu kutokupatikana. Na kiongozi huyu anapokea sana malalamiko ya watu hayo. Nataka kuuliza serikali, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi nzuri sana. Nilikuwa namuomba waziri atolee ufafanuzi jambo hili ili kuondoa sitomfahamu ya kuichafua serikali yetu njema ya Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, kwa sababu ya kukimbia kimbia, nazungumza kwa habari ya kupanuka kwa mito na kuleta hasara kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupanuka kwa mito kunaleta matatizo kadha wa kadha. Tatizo la kwanza, kupanuka kwa mito kunafanya maji yatoke kwenye mto yaanze kuingia kwenye nyumba za watu. Kupanuka kwa
Upo katika hatua za mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie sasa hoja muhimu ya Mheshimiwa Gwajima. Najua dakika zimebaki chache. Hii ni hoja muhimu sana, na Mheshimiwa Mwenyekiti, nisingemtendea haki yeye wala wabunge wala wananchi kama nisingelitolea ufafanuzi kuhusiana na hoja ambayo inazungumzwa sasa ya utekaji. Wananchi wanatekwa, haonekani wako wapi, na ukiangalia kauli hizi zinazotolewa inaweza kukupa taswira kama labda kuna crisis kubwa sana ikazua taharuki kubwa katika jamii. Nimefarijika Mheshimiwa Gwajima ameizungumza hiyo, pengine nitakapotoa ufafanuzi sasa inaweza ikasaidia kuliweka ili jambo kwa ukweli zaidi na uelewa mpana zaidi kwa jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka nieleze kitu kimoja cha msingi. Madhumuni ya kuwa na vyombo vya usalama vya dola ikiwemo jeshi la polisi ni kuzuia uhalifu. Kama hakuna uhalifu, hatuna haja kuwa na hivi vyombo. Lakini Tanzania tuna bahati ya kuwa na vyombo imara sana vya usalama katika dunia na vinaheshimika na kusifika. Na ndio maana mawimbi yoyote ya uhalifu yanayotokezea katika nchi hii, na nyinyi ni mashahidi. Kuna kipindi lilitokezea wimbi la uhalifu wa ndugu zetu albino, wa malbino, ikaleta taharuki kubwa katika nchi hii. Jeshi letu la polisi hili hili lilidhibiti hali ikatulia. Kuna kipindi yakatokea mambo ya Mkuranga kule na Rufiji, jeshi letu la polisi hili hili lilidhibiti na hali leo imetulia na vyombo vyetu vya usalama hivi hivi. Juzi juzi hapa mlisikia sijui mambo ya panyarodi, jeshi la polisi hili hili. Mifano iko mingi. Kwa hiyo nataka kusema nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwamba jambo la kwanza tuwe na imani na vyombo vyetu vya usalama, hasa jeshi letu la polisi. Na ni makosa na dhambi kubwa sana kutengeneza taswira ya kuiondoa imani chombo cha usalama kama jeshi la polisi ambacho kinafanya kazi kubwa mbele ya jamii. Kwa hiyo watu wote ambao wanazungumzia haki za wananchi ambazo ni za msingi, lazima tuwe makini ya namna ya kuportray image ya jeshi letu la polisi mbele ya jamii.
Mheshimiwa, samahani. Waheshimiwa wabunge mnaozungumza, naomba mzungumze sauti ya chini. Mheshimiwa Waziri anatoa ufafanuzi wa jambo ambalo ni la msingi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tuna wimbi kama alivyozungumza Mheshimiwa Gwajima la utekaji. Sasa sijui wimbi hili ni kubwa kiasi gani nikilinganisha na mawimbi ambayo tumevuka salama, hichi nasema ni kiwimbi kidogo. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa takwimu ambazo ninazo mimi hapa, kuanzia Januari mpaka Disemba Mwaka 2023, kati ya matukio ambayo hayo yanayozungumzwa na kusema kwamba watu wamepotea, hajulikani wameenda wapi, hajulikani kimefanyika nini, asilimia 72.5 ya matukio hayo yote hao waliopotea wameshapatikana. Asilimia 72.5 kati ya matukio yote. Kwa hiyo sio kwamba labda watu wanapotea alafu hakuna kinachofanyika, polisi hawapati wahalifu, hawapati wahanga. Sio sahihi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna kazi kubwa imefanyika na matunda yake ndiyo hayo ambayo niyazungumza kwamba watu 21 kati ya 29, kati ya matukio 29, matukio 21 polisi imebaini waliohusika. Vyanzo vilivyobainika ni nini? Vyanzo vilivyobainika: wivu wa mapenzi, ushirikina, kugombania ardhi, urithi, mpaka kujiteka ipo, visasi, utapeli. Asilimia kubwa ya vyanzo ni mambo haya. Kwa kwanza, lazima Watanzania tujiangalie, na ndio maana tumefanya kazi kubwa sana ya kuimarisha utaratibu wa polisi jamii la ulinzi shirikishi ili kuteremsha elimu kwa jamii chini kuanzia ngazi ya kata. Na malengo ya serikali kuimarisha mifumo ya polisi kwenye ngazi ya kata ni kwa lengo la kujenga elimu ya wananchi, kwa sababu haya mambo yote yanahitaji elimu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana kuna baadhi ya wananchi wakawa hawajaridhika, wala sio kosa, na ndio maana hata mimi nilieleza wakati nilivyoitisha kikao cha wakuu wa jeshi la polisi na makamanda wote wa mikoa kwa ajili ya kutathmini hali ya usalama na hususan katika eneo hili, niliwaeleza waandishi wa habari kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anadhani hajaridhika na uchunguzi wowote awasilishe malalamiko yake wizarani. Na nimepokea malalamiko manne, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimeundia tume inayojitegemea kabisa kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali za umma kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Kwa milango iko wazi, lakini kama mtu anadhani kwamba kila jambo litafanyika kwa haraka haraka anapotaka, masuala ya uchunguzi wakati mwingine yanahitaji muda. Na ndio maana alipozungumza kwamba kuna hoja ya baadhi ya wananchi wanalalamika kwenye mikutano ya siasa, mtu yeyote hata ingelikuwa ni wewe, kama unadhani kwamba kuna tatizo ambalo halijapatiwa ufumbuzi, utasema. Ukisema haina maana kwamba kazi haifanyiki. Kazi inafanyika na tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba nimalizie kwa kumwomba Mheshimiwa Dr. Gwajima na waheshimiwa wabunge wengine na wananchi wote kwa jumla popote walipo, tushughulike na matukio haya ya kihalifu tukio kwa tukio. Tusijumuishe tukazua taharuki katika jamii isiyokuwa na sababu. Na majawabu ya matukio haya yote yapo. Na mimi nataka kuhakikishieni kwa usimamizi na dhamira ya thabiti ya Amiri Jeshi Mkuu ambaye anataka kuhakikisha kwamba nchi hii inaongozwa kwa misingi ya haki bila kumwonea mtu. Na ndio maana akaunda tume ya haki jinai kwamba kila mmoja avune alichokipanda. Hakuna mtu yeyote ambaye atafanya tendo la kihalifu, iwe raia wa kawaida, hata iwe askari polisi kama atahusika. Na wako baadhi ya askari polisi wachache ambao jeshi la polisi limekuwa likichukua hatua, hata serikali kwa matukio mbalimbali, wala sio jambo geni. Leo hapa nimezungumzia hapa hoja ile ya nini ya kwenye vituo vile vya polisi kuharakisha upelelezi. Ni zaidi ya askari 865 ambao wameshindwa kutekeleza maelekezo ya kuwazuia watu wasi kwenye vituo mahabusu kwa muda mrefu. Tumechukulia hatua zaidi ya 860 kitu. Kwa sio ni jambo la kawaida kabisa. Ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hakuna hoja ya kusema kama kuna tukio la kihalifu litafanywa na mtu yeyote litafumbiwa macho. Lakini lazima mfahamu kazi ya jeshi letu la polisi linafanya ni kubwa sana. Tuwape moyo na tuunge mkono, na pale ambapo yanatokea mapungufu tushirikiane kuyatatua.